Mpendwa, na kualika kwa sehemu yetu ya tatu ya Jua Imani Yako, kichwa cha somo ikiwa ni EKARISTIA. EKARISTIA, chakula cha uzima wa milele. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Yesu kwa Injili ya Yohane sura ile ya 6 mstari wa 48 hadi 54 anatukumbusha, anatuambia, mimi ni mkate wa uhai. Wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa. Kristo ni mkate unaoshuka toka mbinguni, ni mkate wa uzima wa milele. Wazee wetu walikula mana, chakula cha kuonekana ambacho kilikuwa cha kuwapa nguvu ya kutoka Misri ya kuonekana hadi Kanaani ya kuonekana. Lakini EKARISTIA ni chakula cha safari ya wokovu, chakula cha kufikisha mbinguni. Mstari wa 50 unasema, lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yoyote atakayekula asife. Yoyote atakayekula asife. Mimi ni mkate hai uliyeshuka kutoka mbinguni. Mtu yoyote akila mkate huu ataishi milele, na mkate nitakaompa ni mwili wangu, nao utoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Sehemu hii ya Injili ilifanya katokea mabishano makali kati ya wanafunzi wa Kristo, kwa maana ni injili ngumu sana. Naamini ndio sehemu ya injili ambayo ni ngumu kabisa kuipokea ndani ya mioyo yetu na kwenye akili zetu. Walianza mabishano, wakaulizana kwenye mstari wa 52. Ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje mtu huyu kutupa mwili wake tule? Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Maana ilikuwa ni chakula cha kuondoa kwenye Misri ya kuonekana kuelekea Kanaani ya kuonekana, lakini chakula cha kupeleka mbinguni ni mwili na damu yake Kristu mwenyewe, EKARISTIA. EKARISTIA siyo mojawapo ya chaguo, bali ni chaguo la pekee. Ndio maana anasema, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Mstari wa 58 anasema, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho, asema Bwana Mungu wa majeshi. Yesu anapozungumzia EKARISTIA hachezi na yale maneno, anayasema kiwazi, tena kwa uhakika na kwa njia ambayo iko very very clear. Hakusema anayekula neno langu kama watu wengi wanaojaribu kubadilisha. Hakusema anayekula neno langu, anayemega neno langu, bali alisema amegae na kula mwili na damu yangu. Kwenye historia ya Wayahudi, tukirudi kwenye Agano la Kale, wakati wa Passover, wa kutoka Misri wakielekea Kanaani, tutaona maagizo yaliyokuwa kwenye mlo ule wa kutoka, huo mlo wa Passover. Kwenye Kutoka 12 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linatuambia, kisha watachukua damu ya hao wanyama na kupaka kwenye miimo na vizingiti vya kila nyumba watakaomulia wanyama hao. Watakamo walia wanyama hao. Wataila nyama hiyo usiku huo huo baada ya kuichoma, wataila pamoja na mkate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani. Mkate usiotiwa chachu, unleavened bread. Na wanaambia jinsi ya kula na jinsi ya kupaka ile damu kwenye mimo ni kama ishara, ili malaika akija wa kifo anaruka nyumba zao, anaua Misri, lakini wale wanabaki wako salama.
Yesu ndio mwana kondoo wa Agano Jipya. Na kwenye Agano Jipya tunaona maagizo ni kama yale yale. Lakini kwanza nisome Kutoka 12 mstari wa 46, inasema, mwanakondoo wa Pasaka ataliwa katika nyumba moja, hamtatoa nyama yake yote nje ya nyumba alimochinjiwa. Vile vile EKARISTIA kwa kawaida tunaipokea kwenye kanisani. Hatubebi nyumbani mkate huo uzima milele. Napokea kule kanisani, na damu ambayo alikuwa anapaka kwenye vizingiti kwenye Agano la Kale ni damu yake Kristo ambayo inainywa ili tuwe na alama ya wokovu, alama ya ushindi, uzima wa milele upate kuwa ndani yetu. Mstari wa 46 Kutoka 12 nasema, wala hamtavunja hata mfupa mmoja wa mnyama wa Pasaka. Hamtavunja hata mfupa mmoja wa mnyama wa Pasaka. Ndio vile kwenye Agano Jipya mwanakondoo wa Mungu Kristo mifupa yake haikuvunjwa. Sio kama wale wezi wawili ambao walivunjwa mifupa yao. Yake libaki kamili kama ilivyonenwa Agano la Kale, na ndivyo ilivyo kwenye Agano Jipya. Yohana 19:36 inathibitisha hili jambo ikisema, jambo hilo lilitendwa ili maandiko matakatifu yatimie, hapana hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa. Hakuvunjwa mfupa hata mmoja. Wale wezi wawili waliokuwa karibu naye upande wa kushoto na kulia, wale walivunjwa mifupa yao, lakini ya kwake ilibaki ikiwa mikamilifu, kama vile mwanakondoo wa Passover, Agano la Kale, wakati wa kutoka. Yesu alizindua EKARISTIA wakati wa Passover, wakati wa kutoka, hiyo sherehe ya kutoka Misri kuelekea Kanaani ya kuonekana, wakati wa mikate isiyotiwa chachu. Kwenye Kutoka hiyo 12 mstari wa 17 hadi 20 inasema hivi, mtaadhimisha sikukuu hii ya mikate isiyotiwa chachu kama ukumbusho wa siku nilipowatoa nyinyi vikundi vya Israeli kutoka Misri. Sikukuu hiyo itaadhimishwa na vizazi vyenyu vyote vijavyo kama agizo la milele. Na ndio lile agizo ambalo linazidi kufuata kwenye EKARISTIA. Kama tunasherehekea ibada ya misa, ndio lile agizo linalotimizwa. 18 nasema, basi mtakula mikate isiyotiwa chachu kuanzia jioni ya siku ya 14 ya mwezi wa kwanza mpaka jioni ya siku ya 21 ya mwezi huo wa kwanza. Mikate isiyotiwa chachu. 19 nasema, katika siku hizo saba msiwe na chachu yote katika nyumba zenu. Inasisitiziwa sana pasiwepo na chachu yote hata kwenye nyumba. Mtu yoyote awe mgeni au mwenyeji, akila kitu kiliyotiwa chachu ataondolewa miongoni mwa jumuiya ya Waisraeli. Leo hii utapata watu wanachukua boflo dukani, mkate ulio na chachu, wanasema eti ni mwili wa Kristo. Jamani, ni kufuru kubwa. Maagizo yako wazi. Mstari wa 20 kwenye Kutoka 12 nasema, popote pale mnapoishi ni mwiko kabisa kula chochote kiliyotiwa chachu. Mnapaswa kula mikate isiyotiwa chachu wakati wa Passover, wakati wa mwili na damu ya Kristo. Chachu haifai kuwa karibu. Ndio maana katika kanisa Katoliki EKARISTIA haitumiwi chachu hata kidogo. Nafuata yale maagizo na ile tamaduni ambayo Mungu aliagiza toka Agano la Kale. Kutoka 13:6 hadi 7 inasema, inasisitiza, kwa muda wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu, na mnamo siku ya 7 mtafanya sikukuu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Kutoka 13 mstari wa 6. Wa 7 nasema, kwa muda huu wa siku 7 mtakula mikate isiyotiwa chachu, kusiwepo na mikate iliyotiwa chachu wala chachu yoyote miongoni mwenu na katika nchi yenyu yote. Ni maagizo makali mno, na ndio yale maagizo ambayo yanafuatwa mpaka kwenye Agano la Kale. Hauwezi enda kinyume na ukajiita Mkristo. Hauwezi anza desturi yako, unachukua boflo dukani ukaanza kusema ndio mwili wa Kristo, unaanza kumkosoa Mungu, utakuwa wewe ndio nani? Agano Jipya kwenye Mathayo 26 mstari wa 17 tunaona Yesu anazindua EKARISTIA hiyo wakati wa Passover, wakati wa mikate isiyotiwa chachu. Inasema hivi mstari wa 17, siku ya kwanza kabla ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, unataka tukaandae wapi chakula cha Pasaka? Baadaye kwenye Pasaka hiyo, kwenye Luka 22 mstari wa 19, kwenye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ndio tunaambiwa, alafu akatoa mkate usiotiwa chachu, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hatukuambiwa tuchukue boflo yenye chachu. Mkate usiotiwa chachu. Na anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Swali ni, ungependa kumkumbuka Kristo mara ngapi? Hili ni agizo na amri. Anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Luka hiyo 22 mstari wa 19. Na ndio maana tuko na ibada ya misa kila siku, kumkumbuka Kristo, kusherekea mwili na damu yake, kufuata maagizo yake, kutii neno la Mungu. Mtakatifu Paulo anatia mkazo akisema kwenye Wakorinto wa kwanza 11:26, Paulo anatukumbusha, anatuambia, maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Tunafuata vile Kristo alivyoagiza. Kwa damu yake alibariki divai. Kwa damu yake alibariki divai. Hakuchukua Fanta wala hakuchukua juisi aina yoyote. Sijui itakuwa nani wewe ndio mkosoe. Mathayo 26:27 inasema, kisha akatoa kikombe cha divai, sio juice wala si boflo ya dukani wala si Fanta. Vituko hivi sijui vinatoka wapi, tamaduni hii sijui inatoka wapi, mila hii sijui inapatikana wapi. Pengine kama ni chakula tu cha kawaida, lakini siyo Ekaristia, siyo mwili na damu yake Kristo. Amri toka Agano la Kale, nikirudi tena kwenye Kutoka 29 mstari 38 hadi 41, tunaona inasema kila siku wakati wote ujao utatolea sadaka juu ya madhabahu wanakondoo wawili wenye umri wa mwaka mmoja. Mwanakondoo mmoja utamtoa sadaka asubuhi na mwingine jioni, pamoja na mwanakondoo wa kwanza, mwanakondoo akiwa ni Kristo leo, utatoa kilo 1 ya unga laini uliochanganywa na lita 1 ya mafuta safi kutengeneza mikate isiyo na chachu, na lita 1 ya divai kama sadaka ya kinywaji. Lita 1 ya divai. Desturi toka Agano la Kale ni divai. Mstari wa 41 nasema, harufu ya tambiko hiyo inayotolewa kwa moto itanipendeza mimi Mwenyezi Mungu. Asa jamani, swali kubwa ni kwamba kama Mungu anapendezwa na hiyo sadaka, wewe ni nani umrekebishe? Ndio swali kubwa. Jamani wa Kristo, tueleweni imani yetu. Tuangalieni ilikotoka na desturi ambazo zimefuatwa tangu kale, ambazo ni maagizo ambayo Mungu mwenyewe anapeana na Kristo mwenyewe anathibitisha. Kwa divai alisema Yesu kwenye Marko 14:24, akawaambia, hii ni damu yangu inayothibitisha agano la Mungu, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi. Kwa ajili ya watu wengi. Kwa nini ni ngumu kuamini hili neno la mwili na damu ya Yesu? Kumbuka Kristo anatuambia mwanadamu haishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno. Na hii ni sehemu ya neno la Mungu. Kwa nini kuamini sehemu zingine, lakini sehemu hii inakuwa ngumu sana? Anaposema huu ni mwili wangu kwenye Luka 22:19, anaposema hii ni damu yangu kwenye Marko 14:24, kwa nini inakuwa ni vigumu? Na wala Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Hesabu 23:19 anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu na asikifanye? Au kusema kitu asikitimize? Kama kweli Mungu ni mtu adanganyi, mbona tuna doubt neno lake katika hilo eneo? Na unajiita Mkristu? Na neno ni uzima, anatoa neno la uzima. Nikirudi kwenye Yohane 6:53 hadi 54, Yesu akawaambia, kweli nawaambieni. Kristo mwenyewe anatia mkazo, anasema kweli nawaambieni, kuoneshana umuhimu wa lile neno. Msipokula mwili wa mtu, wa mwana wa mtu, na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu. Kristo asema, anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni Kristo anayetuagiza, anatuelekeza. Alishuka toka mbinguni kuja kujitoa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hiyo Yohane 6:58 anarudia kusema, anatia mkazo, basi huu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, si kama mana waliokula baba zenu wakafa. Aulaye mkate huu atakuwa na uhai wa milele. Swali kwako na kwangu ni, unataka kuwa na uzima wa milele? Njia pekee ni Ekaristia. Anasema ulaye mwili wake na kunywa damu yake ana uzima wa milele, asiyemla yeye hana uzima wa milele. Wakati mmoja Yesu analinganisha ufalme wa mbinguni kama harusi. Jamaa mmoja ameingia kwenye sherehe ya harusi bila vazi la harusi, na matendo yanayomfuata ni makali. Ndio vile itakavyokuwa unapojitengenezea injili yako, unaenda kinyume na injili ya Kristo. Mathayo 22 12 hadi 14, naona mfalme akamuuliza, rafiki, umeingiaje hapa bila vazi la harusi? Lakini yeye akakaa kimya. 13, naona mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni miguu na mikono mkamtupe nje gizani, huku atalia na kusaga meno. Mfungeni miguu na mikono mkamtupe nje, huku atalia na kusaga meno, kwa ajili ya kukiuka sheria harusi, kwa ajili ya kukiuka sheria za Mwenyezi Mungu. 14, Yesu akamaliza kwa kusema, wengi wamealikwa lakini wachache wameteuliwa. Wengi wamealikwa, wachache wameteuliwa. Wanaojiundia njia zao wamealikwa lakini wamekosa kuteuliwa, hawajateuliwa, wamejitenga wenyewe. Mlo wa Passover kutoka ulikuwa na masharti yake, tumeyaona. Nasoma tena Kutoka 12:40 hadi 45. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose na Aroni, yafuatayo ni maagizo juu ya adhimisho la Pasaka. Maagizo, masharti juu ya adhimisho la Pasaka. Mgeni yoyote hatashiriki chakula cha Pasaka. Kulikuwa na masharti. Mgeni hawezi ingia tu akashiriki EKARISTIA, hata Pasaka angeshiriki. Lakini mtumwa yoyote aliyenunuliwa kwa fedha baada ya kumtahiri ataruhusiwa kushiriki. Kwenye Agano Jipya kuna kutahiri kwa roho, kuna maandalizi, kuna mwelekeo ili uweze kushiriki kwenye ule mlo. Msafiri yoyote wala kibarua yoyote hata shiriki chakula hicho. Mpita njia tu hata shiriki. Hautaingia tu shiriki EKARISTIA. Ina masharti yake, ina maagizo yake toka kwa Kristo mfalme mwenyewe. Hamna chachu yote, ni agizo toka Agano la Kale, sio boflo ya dukani, sio juisi ya dukani. Kutoka 12:20, narudia, popote pale mnapoishi ni mwiko kabisa kula chochote kilichotiwa chachu. Mnapaswa kula mikate isiyotiwa chachu. Ni wakati huo wa Passover, wakati huo wa kutoka, ni wakati wa EKARISTIA, chakula cha kuondoa toka duniani kuelekeza kuweza kufika mbinguni. Onyo kali kwa EKARISTIA pia linatolewa na Mtakatifu Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 27. Inasema hivi: kwa hiyo kila aulaye mkate huo au kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili atakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Aulaye bila kustahili, aulaye bila maandalizi, aulaye bila kuwa in the right disposition, nasema kwa Kiingereza, kujiandaa jinsi vilivyo. Ni kama yule jamaa ameingia kwenye harusi bila vazi. Ni kama mlo wa kutoka Misri kwenda Kanaani ya kuonekana, unakula na wewe ni mgeni ama hujajiandaa. EKARISTIA sio chakula cha kila mtu. Lazima ujiandae, lazima utahiri roho, lazima uwe kwenye safari ya wokovu na ufuate neno la Mungu. Kumbuka tuishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mwenyezi Mungu. Wakorinto wa kwanza ya 11:28 hadi 30 nasema, basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na kunywa kikombe hicho, EKARISTIA, mwili na damu yake Kristo. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana, anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Ndio maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Kumbuka testimony yangu, ushuhuda wangu, nilivyougua miaka 17, kapoteza akili, kafanyiwa upasuaji mara mbili. Kwa sehemu moja singeweza kutembea wala kusimama wala kuongea kila sentence moja. Nilipoteza kila kitu kwa ajili ya kuchezea EKARISTIA. Kwenye mateso yangu ndio niliweza kuelewa kwa nini Yuda aliyemuuza Yesu aliingiliwa na Ibilisi baada tu ya kupokea EKARISTIA. Ni swali ambalo lilikuwa linanisumbua, lakini kwenye mateso yangu nilikuja nikapata jibu. Nikisoma Yohane 13:27 inasema, Yuda alipokwisha pokea kipande hicho, shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, unachotaka kufanya kifanye haraka. Kwa nini aliingiliwa na Ibilisi baada ya kupokea EKARISTIA? Ndio swali ambalo lilikuwa linanisumbua, lakini kwenye maisha yangu nilikuja kuelewa. Kwa sababu alipokea bila mastahili, alikuwa hajajiandaa. Tayari alikuwa ameshapokea zile hela, zile senti 30 za kuweza kumuuza Yesu. Alikuwa na hongo mfukoni tayari. Kumbuka alikuwa mwizi wa matoleo. Watu wakitoa matoleo alikuwa anaiba, na anapokea chakula hicho. Na EKARISTIA sio mlo wa kawaida, sio chakula cha kawaida ili upokee tu kiholela. Paulo anatuambia aulaye mwili wake au kunywa damu yake anakula hukumu yake yeye mwenyewe. Jamaa alikula hukumu yake yeye mwenyewe, ndio maana Ibilisi akamwingilia. Na mimi wakati nipokea baada ya digrii yangu ya pili, kapokea EKARISTIA bila kustahili, nilichapwa kiboko, kuugua miaka 17 mpaka nikashika akili.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 34 asema, kama kuna yeyote aliye na njaa na ale nyumbani kwake, kwa maana EKARISTIA siyo chakula cha kawaida, ili kukutana kwenu kusababishe hukumu. Lakini kuhusu yale mambo mengine nitawapeni maelezo nitakapokuja. Paulo anawaambia kama kuna mtu ana njaa, ale nyumbani. EKARISTIA siyo chakula cha mwili cha kawaida, ni chakula cha kwenda mbinguni, ili sije tukapata hukumu. Kumbuka Wakorintho wa kwanza 11:30 imetuambia watu kadhaa wamekufa. Mimi nilikuwa naelekea kufa kwa ajili ya kuchezea EKARISTIA. Nashukuru Mungu wa mbinguni alipa nafasi nyingine niweze kuishi na niwaambie EKARISTIA sio chakula cha kawaida, kwa kweli ni mwili na damu yake Yesu Kristo, sio ya kuchezewa. Ni Kristo mwenyewe. Agano la Kale, naona wakati mmoja kuhani anamwambia Daudi kwenye Samueli wa kwanza 21:4, kuhani Ahimeleki akamwambia, hapa sina mkate wa kawaida. Agano la Kale, hata ule mkate wa Agano la Kale unaotolewa sadaka kwa nyumba ya Mungu haukuwa wa kawaida. Je, wa Agano Jipya, EKARISTIA, mwili na damu ya Yesu Kristo, unangojewa wa kawaida? Chakula cha kawaida hakiwezi kufanya uugue mpaka ufe. Usichezee EKARISTIA, ni mwili na damu yake Yesu Kristo. Kuhani anamwambia Daudi, hapa sina mkate wa kawaida, ninayo tu ile mikate mitakatifu, holy bread. Mnaweza kupewa mikate hiyo ikiwa watu hawajalala na wanawake hivi karibuni. Anaambia the only way wangepokea ni kama hawajaingia kwenye unajisi, ndio wangeweza kupokea, kwa maana siyo chakula cha kawaida, na ndio vile vile EKARISTIA, mwili na damu yake Yesu Kristo. Je, unaamini Mathayo 18:20 inayesema, kwa maana popote pale wanapokusanyika wawili au watatu kwa jina langu Kristo, mimi nipo hapo kati yao. Kama naamini hilo, napozungumza naye wawili watatu, Kristo yuko pale. Kwa nini vigumu kuamini kwenye EKARISTIA? Kwa nini uamini sehemu ya neno nyingine ukose kuamini? Yohane 6:58 anasema, basi huu ndio mkate ulioshuka toka mbinguni. Kwa nini vigumu kuelewa hiyo? Si kama wana waliokula babu zenu wakafa. Aulaye mkate huu atakuwa na uhai wa milele. Ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu aliamua kubaki nasi kwa njia ambaye ni rahisi mno kufikia. Mkate unapatikana kwa kila mmoja, kwa tajiri, kwa maskini. Hata watoto wa mitaani wanakula mkate, kila mmoja anapata mkate. Mungu aliwacha ishara hii ya kuonekana ambaye inafikiwa na kila mmoja, ili tujue kwamba wokovu si wa watu fulani, si wa wenye madigrii, si wa wenye masomo tu, bali ni wa kila mmoja. Emanueli, Mungu pamoja nasi, amebaki nasi kwenye EKARISTIA. Kwenye safari ya Emau tunaijua vizuri. Baada ya Kristo amefufuka, wale wanafunzi wawili walikuwa wanaenda safari yao wakirudi kwao nyumbani Emmaus. Yesu akatembea pamoja nao, akawashirikisha neno. Neno mwenyewe anashirikisha neno. Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu anawashirikisha neno. Anawaambia kuhusu yeye mwenyewe, lakini hawakumtambua. Tunajua kwenye Biblia kwamba wakati walifikia pale Emmaus, Yesu alifanya kana kwamba anaendelea mbele, akamwambia la hasha, ingia ule nasi upumzike, utaendelea safari yao kesho. Alipoingia nyumbani akachukua mikate. Kumbuka alikuwa ni wakati wa sikukuu isiyotiwa ya mikate isiyotiwa chachu. Akachukua mkate usiotiwa chachu, akabariki, akaumega, akawapa, wakala. Walipokula akafunguka macho, na walipomtafuta Yesu hakuwepo. Biblia inasema alitoweka kati yao, hawakumuona. Alitoweka akaenda wapi? Na kwa nini walimtambua tu baada ya kupokea EKARISTIA, mwili na damu yake? Alitoweka in the physical kwa kuonekana, kwa sababu walimpokea yuko ndani mwao. Ndio maana Kristo anasema aulaye mwili wangu ana uzima wa milele. Walifunguliwa macho baada ya kupokea. Kule Europa tulipewa shule na padri mmoja, Mkristo mmoja alikuwa anapokea kwa Jumapili kwa misa zote kama 6, 7, 8. Kamuuliza mbona unafanya hivyo? Akasema si ni chakula tu. Kabla hauamini ni Kristo mwenyewe. Sema naona ni chakula tu, ni mkate. Kaambia basi na kuomba yule punda wako nampenda sana, kwa siku 3 simpe chakula. Uje naye hapa kanisani baada ya siku 3 akiwa na njaa sawa sawa. Umweke kule nyuma. Na wakati wa consecration, mageuzo ya mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo, umpatie chakula, umwangalishe upande wa nyuma, asiangalie mbele ya altari. Yule jamaa alifanya hivyo. Watu wanaingia kanisani washangaa kuna punda pale ndani. Na wakati wa mageuzo alienda akamwekea chakula, akamgeuza aangalie nje, asiangalie altari. Yule punda hakuguza chakula, Aliacha chakula, punda mwenye njaa siku 3 hajala, aliacha chakula akageuka, akaangalia altari Yesu ameinuliwa na akapiga magoti, ile miguu ya mbele miwili akapiga magoti. Punda anamjua Bwana wake, anamjua Kristo mfalme. Anavyosema kwenye Agano la Kale, hata punda anajua bwana wake, hata ng'ombe anajua bwana wake, lakini wana wa Israeli, Wakristo wa leo hawajui bwana wao. EKARISTIA tunaikufuru, tunaichezea, na punda anajua mpaka anapiga magoti. Ukiangalia kwenye mtandao wa internet utapata ushuhuda mmoja wa Pope Francis wakati alikuwa kardinali kule Argentina. Wakati mmoja EKARISTIA mtu mmoja alikuwa kaenda akaangusha chini, na wakati ilichukuliwa ikawa kwenye maji iligeuka ikawa kipande cha nyama, tena nyama ya kutoka kwenye sehemu ya moyo, kwenye heart. Ikapimwa na madaktari na wataalamu, na wakaona ni nyama ambayo ilikuwa imetoka kwenye sehemu ya moyo, ile sehemu ya kupiga damu, na ilikuwa ya mtu ambaye alikuwa ameteswa sana, ambaye ilikuwa ni Kristo, ndio EKARISTIA. Na wakapima damu wakaona damu hii inalingana na mtu ambaye ametoka kule Middle East, kule kwa Wayahudi. Ni story ambayo inagusa sana. Nimeshare hii testimony kwenye kitabu changu cha No Reason for Division. Ukitaka maelezo utapata zaidi kwenye hicho kitabu, ameenda kwenye mitandao, kwenye internet, Google, utapata hiyo testimony ya ajabu sana. EKARISTIA ni Kristo mwenyewe. Kuna testimony, shuhuda nyingi za EKARISTIA, mambo makubwa ambayo Mungu anatenda kupitia EKARISTIA. Ndio maana kama Wakatoliki tunaabudu Yesu EKARISTIA, kwa maana yeye mwenyewe alisema huu ni mwili wangu, ni damu yangu. Sihitaji profesa yote aniambie kama ni kweli au si kweli. Mungu akishasema hakuna mwanadamu atakayemrudi. Amesema, amesema. Neno lake ni amina. Hajawahi danganya, hatawahi danganya, hakudanganya kwenye EKARISTIA. Ni mkate unaoshuka toka mbinguni, unaotupa uzima wa milele. Tuombe neema hii, turudi kwenye sakramenti hii ya EKARISTIA na tuweze kuipokea kwa mastahili, kwa kujiandaa vizuri, kwa kwenda kwenye kitubio na zile sakramenti zingine kuzitunza vizuri, ili tuishi maisha mazuri. Tupokee mkate huu wa uzima uliyeshuka toka mbinguni, utuwezeshe kwenye safari hapa duniani, utuponye, utubariki, na mwisho safari hii tuweze kufika mbinguni, tuwe naye, tumuone uso kwa uso milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.